Siku moja niliwahi kujuta sana. Nilikuwa mahali nimekaa nikitafakari maisha ambayo huwa nayapitia kila siku. Kwa miaka hiyo nilikuwa kwenye mazingira ya ndugu, jamaa, marafiki ambao hawakukubaliana na mimi kwa kila kitu. Walinipinga, walikuwa na wivu juu yangu, na maisha yangu yalikuwa yako nje kabisa na misingi ya kimungu. Niliishi maisha hayo ya muda mrefu ya kutengwa, kukataliwa na kuwa mtu asiye na maana kwa ndugu, jamaa, marafiki na hata wafanyakazi wenzangu na hata ndugu zangu na hata wanafunzi wenzangu. Baada ya majira kupita, nilikaa nikatafakari, nikajiuliza, hivi haya maisha ambayo hayafai lakini pia na ya kukataliwa, mwisho wake ni nini? Nilipohitaji kufanya chochote hakikuweza kufunguka. Kila kitu kilikuwa kinafunga na maisha yangu yalikuwa hayaeleweki. Ikabidi nitafakari kumrudia Mungu, maana niliona kila kitu hakifai, hakieleweki kwa kipindi hicho. Niliamua kurudi, nikapiga magoti, nikaanza kumwomba Mungu ili aweze kunisaidia. Ni kweli Mungu alinisikia. Siku moja nimelala usiku nikaota ndoto. Niliona umati mkubwa wa watu ndotoni, wamepiga magoti, wanalia, ni kama wananiomba msamaha. Sikujua nini maana yake kwa sababu kipindi hicho sikuwa na maarifa juu ya ndoto. Baada ya siku 3 niliona maadui zangu wale wale wakija wakiniomba msamaha na wakitaka niwasamehe. Sikujua maana yake na sikujua kwa nini imekuwa ghafla kubadilisha mawazo. Ni kweli niliwasamehe, lakini baada ya maisha hayo kuyazoea, baadaye nikarudi kwenye hali ngumu ya kutomkumbuka Muumba wangu na nikapotea tena. Ghafla hali ya mwanzo tena ambayo ilikuwa ni mbaya zaidi ilirudi. Maisha yangu hapo yalianza kuharibika, na hapo ukawa ni mwanzo wa safari yangu ya kuja kutembea na Mungu, na nikiamini kwamba unapomwita Mungu ndipo amani inaweza kuja, lakini unapojitenga na Mungu ndipo machungu na majuto yanaweza kupatikana kwenye maisha yangu. Nataka nikuulize, umejifunza nini kwenye stori hii halisi ya maisha yangu? Je, wewe uliwahi kupitia haya? Je, uhusiano wako na Mungu ukoje na wanadamu wanaokuzunguka? Unaweza kutuandikia ili tujue nini cha kufanya. Nawapenda. God bless you. Thank you.